Hapa ni jikoni ambapo tulikuwa tunapata chakula na hawa ni wakina dada. Sasa hivi wamekula wameshiba, na sasa hivi wanaota na moto.
Amina.
Kwa hiyo hebu jitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Evodia Kadege.
Evodia Kadege. Na wewe dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Ana Mdalingwa.
Ana Mdalingwa. Na dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Hana Omari.
Ona Omari. Na dada hapa?
Naitwa Desideria Kapinga.
Desideria Kapinga. Ndio. Na wewe dada hapa?
Sara Boniface.
Sara Boniface. Na dada huko?
Koleta Kilema.
Aha. Clever. Aha. Sija kuona vizuri. Hebu taja vizuri jina lako.
Koleta Kilema.
Koleta. Alafu mwingine huko?
Agnes Msimbe.
Agnesi. Haya, Agnes, hebu tuambie ibada ya leo umeionaje?
Ni nzuri sana.
Ni nzuri. Kitu gani ambacho nasema kwa kweli mchungaji mimi nimefurahia?
Nimefurahia mahubiri ya leo, ni mazuri sana. Yametufundisha tuache dhambi.
Amen. Haya. Haya, Sara, wewe umeonaje chakula cha leo? Vipi chakula cha leo? Watu wameshiba kweli?
Chakula cha leo ni kitamu sana. Watu wamekula, wameshiba.
Na kimebaki?
Hakijabaki, ndio sufuria tu hapa.
Hii sufuria nyeupe.
Kabisa imeisha, tumemaliza na ukoko.
Watu wamekula na wamerudi.
Haya, Desideria Kapinga. Wewe umekuwa unahangaika na jikoni huku, kitu gani ambayo imekuwa changamoto? Sema hiki jikoni kulikuwa na changamoto ni nini?
Kwa kweli huku ni changamoto nyingi.
Watoto?
Hapana.
Changamoto nini?
Changamoto yani ile ya moshi, tunapata moshi mkali kweli hapa.
Moshi ulikuwa mkali.
Mkali kweli, yani tunaona jiko bado haijawa vizuri.
Hii jiko halijakaa vizuri huku. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo unashaurije sasa?
Ushauri ni kwamba tungepata tuongezee sehemu nyingine jiko.
Jiko. Haya, Hana, na wewe unasemaje?
Tunamshukuru Mungu, chakula kimeiva kwa wakati na tumekula, tumefurahia.
Tumefurahia. Amen. Evodia, wewe nimeona kule jikoni watu wanapiga picha kwenye maua unayotengeneza kule nje. Nini kilichokusukuma sana wewe kutengeneza mazingira yakapendeza?
Nimetamani mazingira ya kanisa yawe ni mazuri ya kupendeza.
Hata sura yake inaonekana kweli iko vizuri, ndio maana umependeza. Kwa hiyo haya, Kileva, wewe unasemaje? Mama Esther. Kitu gani ambacho umekiona kwamba leo nimepata nini?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Meza ya Bwana ilikuwa nzuri, maombi pia. Kwa kweli tunamwalika tena mtumishi wa Bwana kwa mara nyingine atuhudumie.
aje Amen, amen. Ana, kitu gani ambacho umechukia sana leo? Sema leo hakijakaa vizuri.
Kwa kweli mimi ambacho sijapenda, yani nimeona huku jikoni kuna vitu vina upungufu. Kwa mfano sahani, tumepata shida sana, hazitoshi. Inabidi tuongeze.
Watu ni wengi. Sahani chache.
Sahani ni chache.
Kwa hiyo hiyo ikakuchukiza kwamba tungekuwa na sahani nyingi.
Sijapenda kabisa, yani watu tunasubiriana. Watoto wale waanze wakubwa sio vizuri, inabidi wakianza kupanga foleni watu sahani zitoshe na zibaki.
Amen.
Kwa hiyo inabidi kuongeza.
Amen, barikiwe sana.
Amina.